Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni Alhamis ya Machi 21 mwaka ni 2019. Karibu sana. Tunakutana katika MCL Matukio yanayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Kiongozi mkuu wa ACT-Wazalendo Zito Zubeir Kabwe amesema licha ya wananchi kuwa na imani na serikali yao, lakini uongozi wa serikali unaoongozwa na CCM hauna nia njema na wananchi wake. Amesema Chama cha Mapinduzi shabaha yake ni kuendelea kuongoza kwa mabavu, wala hawana nia njema juu ya wananchi wake. Zitto ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari huko ofisi ya ACT Vuga mjini Unguja.
Wanajiunganisha na Chama cha Mapinduzi namna gani? Chama cha Mapinduzi shabaha yake ni kuendelea kushika utawala kwa mabavu tu. Hawana shabaha ya kukata mnyororo ya kuondoa ukandamizaji ambao upo katika nchi yetu na hata kwa wao wafanyabiashara. Kwa hiyo tunawaomba pia nao wasione aibu. Kama hawawezi kujiunga waziwazi, wajiunge kimya kimya. Lakini tutaendelea kuwasemea, tutaendelea kuwatetea kwa sababu wao ndio wanaoajiri wa Tanzania.
Idara ya Uhamiaji mkoa wa Kagera inawashikilia wanafunzi wawili wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Mwenge wanaodaiwa kunufaika na bodi ya mikopo huku wakiwa ni raia wa Rwanda. Mkuu wa uhamiaji mkoa wa Kagera Pendo Butenge amesema pamoja na wanafunzi hao pia Watanzania watatu wanashikiliwa kwa madai ya kuwasaidia kutoa taarifa za udanganyifu. Amesema wanafunzi hao Tumaini Francis anayesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na Pisi Francis anayesoma chuo cha Mwenge ni ndugu waliozaliwa na kusomea hapa nchini huku wazazi wao wakiwa na uraia wa Rwanda.
Hawa watuhumiwa wawili ni mtu na ndugu yake. Mmoja anaitwa Tumaini Francis na kaka yake anaitwa Peace, dada yake anaitwa Peace Francis. Huyu Tumaini anasoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na Peace anasoma katika chuo kikuu cha Mwenge kilichopo Moshi. Baada ya kufanya uchunguzi, tuliweza kumpata mama yake mzazi ambaye anaitwa Marie Msabima.
Na mtazamaji wa MCL Matukio, moja kwa moja hadi uko jijini Mbeya ambapo tunaambiwa tetemeko la ardhi lililodumu kwa takriban dakika moja mchana wa leo limetokea huko mkoani Mbeya na kuzua taharuki, huku baadhi ya wananchi na wafanyakazi katika ofisi mbalimbali wakitimua mbio. Baadhi walilazimika kuacha ofisi zao huku waliopo nyumbani nao wakitoka nje ya nyumba zao. Watumishi wa kampuni na mashirika ya umma yenye ofisi zake jijini Mbeya wameonekana kukaa vikundi na kuzungumza kuhusu tetemeko hilo. Na kwa habari hiyo kutoka huko mkoani Mbeya kuhusiana na tetemeko hilo, tunahitimisha MCL Matukio leo kwa habari za michezo na burudani. Mwigizaji Jacob Stephen almaarufu JB pamoja na mtangazaji wa vipindi vya burudani Salama Jabir wamewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi siku ya Jumapili kuishangilia timu ya taifa Taifa Stars itakapokabiliana na Uganda katika kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON zitakazofanyika Misri mwezi Juni. Wakizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, Salama na JB wamesema kuwa wingi na sapoti kubwa ya mashabiki vina nafasi kubwa ya kuiwezesha Stars kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
Kamati hii imetupa ruhusa kufanya hii vurugu, lakini tulikuwa tunatakiwa tuanze kufanya vurugu muda mrefu sana. Na aibu hii natumaini wote tunayo humu ndani, sio mimi peke yangu. Let's support Taifa Stars jamani. Afadhali hata sisi wengine umri wetu umekwenda, tuliwahi kushuhudia Peter Tino akitupeleka. Wengi wenu hapa hamjawahi kushuhudia hata hivi kitu. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo inaweza usiione kwa muda wote, hasa kwa sasa hizi ambapo timu nyingi zimekuwa zikifanya vizuri. Tuhakikishe tunashangilia kweli, wala sio utani. Mimi nitafika masaa 4 kabla ya uwanja na nitasupport kuliko masaa 4 kabla ya mchezo, na nitasupport kuliko ambavyo nimewahi kusupport kitu chochote kwenye maisha yangu. Na nitahakikisha nabeba, yani wakati naingia nitahakikisha nakuwa na watu minimum zaidi ya watu, chini ya watu 100. Yani minimum watu 100 nitakuwa nao.
Naam, tujitokeze wengi siku hiyo kwenda kuipa sapoti timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Na kwa habari hiyo ya Taifa Stars tunahitimisha MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho Ukitaka kupata habari hizi kwa ndani, tafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao ya kijamii utapata mwendelezo wa yale yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, nikutakie jioni njema.